Yenye ulisha maybe mlihagana, maybe kama mlitoka kwa guest house. Hiyo ni gift.
Tuliagana na ile yako umeweka kwa kitanda, sio ndio nilispray.
Sasa nisijuangi marashi yenye natumia kwangu, najua vizuri sana, na mimi hata sabuni yenye nafua nayo nguo najua inanukanga aje. Sasa huwezi nikujia ukishatoka kwa huyu mkapakana marashi yenu ndio unanikujia nayo kwa nyumba. Najua vitu za kwangu.
Hebu hiyo marashi ndio nikuonyeshe hiyo.
Ni najua hata wewe ndio ulinunua.
Hiyo
So unataka kusema hivyo vile anasema si vitu za ukweli.
Unataka kusahau.
hizo si vitu za ukweli hizo.
Haujakuwa ukiona mwanamke mwingine nje.
Yeah.
Na huyu unamuonanga tu na huyu wewe umesema huyu mjui, si ndio?
Mimi simjui.
Na sasa mbona mnapigana na huyu?
Mimi sijui ni nini anani.
Mwanaume wa wenyewe. Si uoleke na kuwe na wako kwako.
Kenya hakuna mwanaume wa wenyewe. Mwanaume ni wa mama
Ebu
We tafuta bwana.
yake.
Vickline kaa chini. Vickline, ebu keti hapa. Mimi sitaki na mwanze kurushiana maneno madam. Nimewaambia hapa, si umesema hujui huyu bwana na ni bwana ya wenyewe na umesema umjui, si ndio? Ebu sit here. Sit here tafadhali. Keti hapa. Mbona mnapigana bure for nothing?
Huyu bibi nimechunguza kuchunguza hadi nikapata ni ukweli, ni yeye ndiye anakula pesa ya huyu bwanangu. Na hii kitu imeenda kwa miaka moja yote na nimekuwa nikinyamaza tu kila wakati. Lakini leo niliamua ile uchungu nimechoka na kukaa na hiyo uchungu. Nilikuwa nataka niambie mzee wangu nimejua ukweli, kumbe anaenda nje.
So hujawahi muuliza?
Nimewahi muuliza na unajua unamuuliza na anasema mimi sina mdemu yeyote. Unajua mimi sijai kuwa na hata na dem. Mimi we ndio bibi yangu namjua. Na imagine nalala njaa na watoto kwa nyumba, watoto kuna hata hii saa hii watoto wanafungwa. Sijanunua chochote ya shule na mtoto anarudi shule kesho.
Nikitoka kwa nyumba sikuachiangi pesa.
Ananiachia shilingi 100 ya kila siku.
100
100 unaweza survive nayo na watoto wawili kwa nyumba. Saa hii landlady anatudai miezi 2 ya rent.
ya rent hajalipa.
Hatujalipa.
Rent nishalipa.
Hakuna.
Rent nishalipa, message inaweza kuonyesha.
Wewe hakuna. Hakuna. Mimi najua nilipigiwa mlango jana wanataka rent. Watoto wanalala njaa kwa nyumba. 100 ndio unaachiwa ati breakfast na lunch na supper.
Na umesema huyu ndo amekuandika.
Eh, huyo ni ama niandika.
Sasa nitafanya aje?
Unaachianga bibi yako 100?
Simwachi 100.
Anadanganya.
Okay, bibi yako ashaikuja akakwambia anashuku kuna mtu nje na ashai kuongelesha ama hajawahi?
Hajai niongelesha mimi.
Hajawahi.
Yeah.
So hiyo amekuwa akijiekea.
Eh.
We
Hiyo ni maneno, hiyo ni
Na unajua sababu
sema ukweli.
propaganda zake anaongea ongea hapa.
Unajua hata kubali saa hii. Unajua wanaume wanaogopanga wakiekwa wazi ati wamepatikana na mpango wa kando. Sasa hadi ajitetee na ni ukweli.
Hiyo ni maneno yako. Na umazoea hii maneno mna mazoea kuongea ongea sana.
Hakuna, nakuambia ukweli.
Eh? Hii maneno mazoea sana.
Si ninazoea cause ninashuku uko na mtu nje.
Madam, wacha kushinda ukisema sijui nini nini nini, hata hujui vile unasema, hata ujielewi wewe.
We, na sijielewi aje.
Mdomo mdomo, hata bwana akifika kwa nyumba kama hiyo, mdomo ndio unarusharusha, atatoroka, atatoroka. Ujue kuweka mwanaume vizuri, ndio aache kutoroka toroka.
Hakuna. Hakuna, nakuambia huyu mwanaume ndiye aseme ukweli ni nini aliona kwa huyu mzee. Kwani kutoka ukue hadi ufike uzee hivi hujaoleka? Si hivyo uliacha mwanamume mwingine na tabia yako mbaya ndio ukakuja ukaishi peke yako.
Wewe umeoleka, kwa nini ametoka? Okay, wewe umeoleka, kwa nini anahamahama kwako? Jiulize maswali.
Hebu mimi nimemlinda tena nimemweka kama bibi yangu.
Wewe ile madharau ile madharau unanionyesha kwa nyumba
Nakulinda na anatoka,
Wewe unaonaga madharau kwa
ile, hata nafika unanipelekea maji kwa bafu.
anatoka.
anafanyanga nini?
na ninakuambia ukweli, nakuambia hizo vitu zinakuja juu niligundua, nilianza kugundua ujuangi uchungu ya mwanamke akijua unamdanganya unaanya nje.
Eh? Unangoja nijipelekee maji kwa bafu.
Hiyo ndio sasa ile hasira nasema kama unaanya hao wanawake wenye unatembea nao, mbona usiende wakupeleke maji, ujipeleke? Mbona unarudi kwangu? Mbona unarudi kwangu na uko na wanawake?
Mimi narudi juu ya watoto wangu. Narudi juu ya watoto wangu mimi.
Watoto wangu. Sasa hao watoto wako ndio maana nitaishi huko milele na mimi siachi watoto wangu.
Mimi after this sikutaki huko.
Sitoki, wewe ndio utaama.
Sikutaki huko.
Sitoki watoto wangu. Nilikuambia kama si ukweli. Mimi hujai kuwa na kesi yoyote ati natembea na wanaume nje. Nimelinda mwili wangu na nimelinda ndoa yangu kama vile ulinipata kama bado niko msichana. Sasa saa hii imagine chenye tena chanzo yenye ifike mimi nilete hii kitu hapa. Niliudhika sana.
Naweza we huwezi jua, lakini mimi najua vile nahisi. Imagine chenye ni muhimu maisha yangu nikiwe hai kila usiku, nisikuwe na ugonjwa yoyote, lakini inanipea uchungu ati nimepatikana na STI, sexual transmitted, yenye tangu mamangu anizae nifike hapa niishi hizi miaka zangu zote sijai patikana na STI yeyote, lakini leo kwa hii ndoa tuko nayo na wewe umeanza kuwanyanya hadi ukanipea STI. Hizi dawa nilienda juzi OC. Nilienda juzi OC nikapatikana na syphilis. Yenye saa hii nimepewa dawa nimeze ndio nipone. Na wewe nataka leo uende OC ujipime.
Hizi ni dawa uko nazo?
Hebu hizi dawa tuone.
Hizi ni dawa niko nazo yenye nilipewa, ndio hii, angalia, ni ya syphilis.
Ni za uko mgonjwa syphilis.
Niko mgonjwa hata saa hii na yeye hawezi jua hakulala kwa nyumba leo.
Na
Jana hakuamka kwa nyumba yangu, sijui
Na hizi
so umekuwa ukitake hizi dawa?
alilala wapi. Nimekuwa nikitake hizi dawa na yeye sasa nataka uende ujipime.
Mister, umekuwa ukilala nje na ukaambukiza bibi yako ugonjwa.
Cause mimi sianyi, sina mpango wa kando.
hapana, mimi sijakuwa
Nani Vickline, keti tu chini. Keti tu chini. Bibi yako hajakuwa akienda nje, si ndio?
Ne.
You're the only person mwenye amekuwa akienda nje.
Eh, na kwa nikienda nje juu masafari.
Okay, ugonjwa ametoa wapi?
Sasa safari unaokota hivi na unaweka huko.
Ugonjwa ni anajua kwenye aliokota.
Okay, let me see these dawas.
Ugonjwa ni anajua kwenye aliokota ugonjwa.
Angalia.
Hebu let me see them. So umekuwa ukitake dosage.
Hizi nilipewa OC. Tena nilinunua pesa mingi sana.
Wewe ni unajua kwenye ulitoa ugonjwa.
Na hizo pesa nilimuibia na huwezi jua.
Okay, hii inasema ni kama I think hii ni ya infections pia. Yes. So unataka kusema umekuwa ukitibu STIs kwa sababu ya bwana yako na hujai mwambia pia.
Ya bwana yangu. Sijai mwambia cause ilikuwa inaniuma uchungu ile hata ningekuwa nilitamani hata kukunywa sumu.
Bonge ukweli wewe.
Nilitamani hata kukunywa sumu. Juu nateseka, naumwa na tumbo na huku si sawa juu ya huyu.
Bonge ukweli.
Na ukimwambia mimi sijai kuwa na mwanamke yeyote huko nje.
Mister,
Sasa si ni safari, mimi nimetoka hapa nimeenda kutukama.
Safari ya wanawake.
Si safari ya wanawake.
kumaanisha bibi, okay, bibi yako anaweza kuwa ametoa wapi ugonjwa?
Safari ya wanawake. Hata
Yeye ni anajua.
Na hizi ni madawa amebeba.
Yeye ni anajua.
sasa hata wewe nimetoa
Eh.
Shika nani Vickline.
wapi?
Wewe ni unajua kwenye ulitoa ugonjwa.
So ulikuwa umekuja hadi nazo hapa.
Kwani nimekunywa ugonjwa na uji?
Wewe ni unajua umetoa ugonjwa.
Wewe sema ukweli, unafanya hiyo kazi.
Eh.
Madam. Mwanaume, si ndio?
Simjui.
Hata hujai muona.
Eh.
Wewe umesema huyu ni boss wako, si ndio?
Yeah. Eh.
Nataka unipatie simu yako. Sawa sawa. Si umesema hakuna mahali mko na uhusiano na hakuna mahali mshaionana.
Eh.
Now I want you, nyinyi wawili munipatie simu zenu. Hizo message zenye Vickline amesema amekuwa akiziona tuzipate tu kwa simu yenu, si ndio?
Haina shida. Yeah.
We uko sawa?
Mimi niko sawa.
How about you, madam?
Niko sawa.
Uko sawa tukiangalia kwa simu yako?
Eh.
Okay, leta. Tupatie simu. Na naona uko na simu mbili.
Gani inatumika?
Hii moja ni ya kazi, acha hii tuweke hii.
Hiyo ya kazi ya zote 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 toa.
Tupatie zote, acha kuficha.
Zote.
Hii yenye unaficha tupatie hiyo.
Hii yenye unaficha ndio inaweza kuwa na evidence.
Hii haina moto, hii tutaweka moto baadaye.
Haina shida, haina shida baba, tupatie simu.
Toa yote, toa simu yote.
Tupatie tu simu.
Toa simu yote.
Hapana.
Mbona unaficha moja? Ukiwa faithful.
Hii moja haina moto hii. Acha charge.
Tupatie hii, tupatie hii yenye unaficha.
Mbona mnataka hii?
Mister, si umesema hakuna uhusiano mko na, hata huyu ni boss wako, si ndio?
Sasa toa.
Si umesema mna communicating tu na boss wako na hakuna uhusiano uko nayo na mtu mwingine.
Hiyo tu.
Aya,
Eh.
Ama umeisave boss na si boss.
let's see.
Ano, hii
No, mister. Tu, bibi yako hapo si umesema ni vitu zake za ni sawa, ni sawa, ni sawa.
unaona iwaki hii hakuna.
Tutacharge.
Tunaweza weka kwa charger.
Hii ndio simu unasema iwaki.
Si imewaka?
Si hii madam simu inawaka?
Eh.
Hii simu si inawaka?
Inawaka vizuri.
Na mbona unatudanganya iwaki?
Haina moto obvious. Hii haiwezi
Sawa sawa.
Hiyo 1% imetosha kuonyesha evidence.
funguka.
So hizi simu zote mbili ni zako.
Yeah.
Now we are going to start with this one. Umesema hakuna uhusiano mko nayo na huyu mama.
Hakuna uhusiano yoyote. Eh.
Umesema huyu baba umjui.
Simjui.
Hata muongeage.
Siongeagi na yeye, simjui.
Lakini ako na namba yako.
Sijui alitoa wapi namba.
Na amesema wewe ndio boss wake.
Unafanya kazi wapi kwanza?
Huyu unajua anafanya kazi wapi?
Anaendashanga kwa kampuni ya hii ya unga. Trailer, anatembeza unga na trailer.
Kampuni ya unga, si ndio? Okay. So huyu hata mjaionana.
Mimi leo ndio nimemuona ya kwanza.
Okay. Niweke password kwa hii simu. Unashikanga simu ya bwanako?
Nashikanga.
Lakini atakangi yangu naye anaweza toka naye, unasikia akikuja, unipe hiyo simu yako ndio leo naenda nayo kwa bafu.
Anashikanga yako. Kufanya nini kwa bafu?
Ati kuoga nayo. Anafikiri mimi chenye anafanya ndio pia mimi nafanya. Sasa anachukua simu yangu kuzorora. Sasa unajua ako guilty.
Simu naendanga nayo kumulika huko.
Ati kugulumugulu na tuko na security ya bafu.
Lavenda ni nani?
Lavenda. Lavenda is my ni friend too.
Lavenda ni rafiki yako.
Wako wengi, hata unaweza pata hata si huyu, ni wengi sana.
Okay. Hapa kuna Lavenda.
Maybe amefungua soko.
Aha, Lavenda. Vic.
Vic is my bro.
Vic is your bro.
Yeah.
Aya, huyu bibi yako umemsave aje?
I'm save my love. My love.
My love.
Yeah.
Okay. Dozi ni nani?
Dozi ndio huyo.
Sasa huyo ndio dosi.
Mbona unamwangalia hivyo?
Dosi. Wewe dosi, sasa
Wewe hata useviwa
Dozi, okay,
umesema
kwa simu
kumaanisha
dosi, sasa dosi.
yako, kwa simu ya huyu unasema bwana.
aha, Dozi, wacha maneno mingi.
Sasa ulisema hiyo hata ni
Hii namba ni yako.
Hiyo namba ni yangu.
tamu, hata unaweza cheka.
Ni yako.
Na hata mimi nasema hivi.
Hebu relax. Madam Vickline, hebu relax.
Eh?
Umesema hii namba ni yako, si ndio?
Ni yangu.
Na ukasema uonge hata umjui.
We, ajai muona
Mimi sijui kwenye alitoa namba.
Okay, acha tuanze. Acha tuachane na hii ya wife. Kuna hii ya wife, hiyo tuachane na. Okay, not wife. Kuna hii ya my love. Alafu kuna Vic, umesema Vic ni bro yako, alikutext akakwambia hi, hi to rada ya form, ukamwambia mdogo niko job.
Yeah.
Akakwambia wazi, weekend tunaenda ball. Ukamwambia yes kuna game. Haya, hiyo ikaishia hapo. Nao nimeona mmekuwa mkiongea sana na huu Dozi.
dosi.
Umemsave Dozi.
Yeah.
Dosi.
Haya, Dozi alikutext.
Dosi.
Actually hizi ni za SMS.
Eh.
Alikutext akakwambia morning, where are you? Mbona hujafika kazini? Ngoja.
Relax.
Ngoja. Mbona hujafika kazini na munafaa kupeleka mizigo
Why? Eh, tulia.
Acha nipige simu alafu acha nipige simu ya kazi sasa hii
Weighbridge? Ngojea, ngojea bro.
Unataka
yenyewe.
No, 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 no.
kudelete.
Mm?
Ngoja. Amekwambia kuna mizigo inafaa kupelekwa Weighbridge ndo tupeleke Matasia. Ukamwambia I'm on my way, lakini kuna vile kidogo nilikuwa na shughuli za kupiga. Akakwambia you are very lazy na nilikwambia hii maneno staki. I'm favoring you kwa sababu tuko na uhusiano. Ngoja, tuko na uhusiano yenye si ya kawaida and I told you you're the only person. Ngoja, ngoja mister, you're the only person na treat hivi.
Relax.
Ukamwambia si you know hatuwezi kosana. Akakwambia don't joke around, hii ni kazi. Ikaishia hapo.
Mm.
Sawa sawa. Okay, tuendelee. Hiyo ilikuwa message ya juzi.
Juzi.
Yeah.
Na jana alilala wapi?
Haya. Hakulala nyumbani.
Hakulala kwa nyumba. Mimi nimemwona asubuhi ati leo tulipewa, nilitoka sijui alisema sijui nilitoka nililala na gari wapi, sijui tulifika late na hivyo nilipigia boss wake usiku akasema Evans alizaa leta gari kwa paka hapo mahali wanaekea magari parking.
Si nimetoka kazi.
Alikuwa ashapeleka gari.
Asha gari saa 1.
Haya, ni sawa sawa.
Sasa hizi masaa sijui alilala wapi.
Gari ilinipigia Naivasha tukiwa
Sasa
Okay,
pale chini.
iliharibika kwa parking.
ni sawa sawa. Hapa naona huko SMS messages zimeisha. Haya, tunaenda kwa nini? Tunaenda WhatsApp. Ile yenye uliona message ilikuwa wapi?
Ile tu wanachat nini kwa SMS na nika screenshot.
Kwa SMS. Na amedelete. Sasa amedelete.
Yana delete
Sasa tumekuja hapa kwa nini? Hapa kwa WhatsApp. WhatsApp naona pia umeongea na Dozi, naona pia umeongea na director, naona pia My Love alikuwa amekutext. Sawa sawa, ninaona pia kuna group ya Kamongo.
Kamongo.
Kuna group hapa ya Kamongo. Haya, sasa nataka tuende one by one. Tuanze na hizi zenye ziko hapa juu. Dozi pia message zake ndo hizi zinapop hapa.
Eh.
Amekutext akakwambia leo kunakaa ni kama weather si mzuri.
Mbona hii maneno yote unaleta su?
Ngoja ngoja. Ngoja bro, wacha shida.
Mbona uko guilty?
Hmm?
Wacha shida.
So ukue tu free.
Wacha shida. Sawa. Amekwambia leo weather inakaa sio nzuri. It's a weather for two. Unaweza kuja We can take coffee.
Ah ah, ni usome yangu, unasoma yake kwanza.
Ngoja, relax. Ya nani?
Nasema hivi.
Tutasoma kama unataka tusome ya bibi yako, tutasoma.
Mimi sina
Sawa?
Hadi unasoma.
any
Sawa, leta nani Vickline?
Anza na yake kwanza.
No, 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 mister, si umesema hakuna uhusiano mko naye na udem.
Hakuna.
Tuendelee kusoma message. Dozi akakwambia coffee tutatengeneza, ukamwambia naweza kuja hata na warmers. I don't want my queen ashikwe na pneumonia. Unajua wewe ndo tunakula na tunakunywa.
Dosi leo ako queen. Dosi ni queen.
Akakwambia relax. Akakwambia I know without me you people cannot survive. Ukamwambia aji, lakini unanibebanga ufala sana. Nilikuambia relaxini, sijui mnafanyiana nini, sijui mbona mnafanyiana hivyo. Akakwambia, ukamwambia hapa, amekwambia without me hamwezi survive. Ukamwambia nini? Na nilikwambia ukuje nikuoe, ukakataa. Miaka yangu inakaa inakukwaza. We can talk about this, hata first wife naweza mfukuza. Dozi akakwambia mfukuze kwanza ndo tupange hiyo maneno. Conversation ikaisha. Aya, so mnaendaga kupeana woma, mnaendanga kuomiana.
Wana kwa baby warm, warm, warm na wanaongeza na kofi. Unasikia na mimi saa hiyo ninakunywa strong tea na ugali ya baridi.
Haya, nikaona tena Dozi amekutext akakwambia, nikaona hapa Dozi amekutext amekwambia, my love, leo unaweza kuja, niko peke yangu, watoto walienda holiday kwa sister yangu. Akakwambia hata ule mwingine sidhani
Soma yake kwanza alafu
tunaweza endelea kukaa na yeye. Ngoja ngoja, tunaweza endelea kukaa na yeye,
Acha kuumwa wewe. Sasa yule alisema akujui.
tunaweza tafuta soko, watu wanatafuta watoto wa kuadopt. Hata I have a friend of mine anatoka,
hii maneno yote ndio umeleta.
Sikia mtoto yangu,
ebu relax,
Hii maneno yote ndio umeleta.
mtoto yangu inauswa. Utajua mimi ni nani.
niko na rafiki yangu anatoka Nigeria, anaweza kuja, soko ni safi. Ukamwambia mimi nashuku hata firstborn si wangu, kwa sababu
Usiungesema twende DNA ujue ni ukweli.
nilimwambia. So ni mtoto wa nani anaongelelewa hapa?
Wewe ni
Huyu ni Dozi, mnaongea na Dozi hapa.
Amesema first born. Dosi ni huyu.
Amesema amepeleka watoto wake holiday kwa sister yake, na akasema kuna huyu mwingine wako ambaye ananishinda, tunaweza tafuta soko. Alafu akasema I have a friend anatoka Nigeria, soko ni safi. Ukamwambia
Huyu ako na customer.
nashuku hata firstborn si wangu. Nilimwambia tuende clinic before to move in, akakataa, kumaanisha alikuja na mimba kwangu. Huyo akakwambia jihatari, hawa watu wa Lakeside hawakuangi wazuri.
We, we,
Ulijidhirima Motino.
we.
Hivyo ndivyo amekutext akakwambia. Mtoto wako ako wapi?
Mtoto wangu ako sijui alichukua akapeleka wapi.
mtoto nilipeleka kwa mama Shago.
Kwa mamako ndiye alimzaa ama ni mimi?
Hiyo nilipeleka asalimie mama yangu.
So Vickline, hujakuwa ukikaa na mtoto wako?
Mtoto wangu tunaishi na yeye, lakini vile shule zilifungwa akachukua mtoto ati aende aishi na watu wa ushago.
Alafu
Alafu sasa ninamuuliza mtoto anarudi lini, ako tu hivi. Yaani haezi nieleza mambo yenye iko straight, mara mtoto atakuja siku gani, mtoto atakuja hivi. Sasa mimi nashindanga nikimuuliza mtoto wangu ako wapi?
so wewe hata hujatake any step. Unajua kwanza hata before niendelee kusoma hizi message. Hapa ni mtoto anaongelelewa, soko ni safi, Vickline na nani, mi sijui ni nani, Dozi umesema ni huyu, si ndio?
Wanataka kumuuza.
Eh.
So mmekuwa mkiongea naye story za mtoto. Mtoto ako wapi?
Mtoto ako Shago.
Mtoto ni wa Vickline.
Yeah.
Na ukasema huyu mtoto unashuku si wako.
Wako.
Yeah, obvious.
Ati nilikuja na mimba na hiyo siku tulipata, nilikuja nikaenda menstrual period, nilitumia pads hapo kwako, ndio nikakosa period zangu miezi moja kama tuko na wewe. Sasa mimba nilitoka nayo kwetu aje?
Mimba ulikuja nayo obvious.
Mimba ni yako, tunataka tuende DNA test.
Mimba ulikuja nayo.
Na mtoto akipatikana ni wako, hakuna mali ataenda.
Nenda DNA.
Na tena hii uhusiano hizi naweza ita polisi mshikwe na huyu dosi wako.
So
Juu mnafanya biashara ya kuuza mtoto.
ebu okay, Vickline hujakuwa ukijua mtoto wako ako wapi na uko tu comfortable umeketi.
Unajua mwanaume ndio kichwa ya nyumba, na mwanaume akishakuambia mtoto nilimpeleka ushago, sasa utampiga?
Aha. Na unaongeanga na mtoto wako?
Mimi nikiuliza simu ati wamelala kila saa ati mchana wameenda kucheza.
Wewe unapiganga simu usiku, unapiga simu usiku, simu anachukua usiku aje?
Napiganga simu mchana kwa huyo shosho wangu mother in law ati Anacheza maybe mchana wanacheza, usiku ati amelala. Sasa ninashindwa nitapata mtoto wangu aje nimuongeleshe.
Nilikwambia enda nyumbani wasalimie, ulikataa.
Okay, nani, nikuulize, huyu dozi ni nani?
Ulinipea fare ya kwenda
Hmm?
Hebu Vickline tulia, huyu dozi ni nani?
Leo dozi hapo kando yako ya.
Ni huyu hapa. Unataka kuchukua simu madam?
Ya nini?
Nataka kuchukua simu yangu.
Hebu relax, ngoja, hata sidhani nitaendelea na hii conversation ya hii simu. Wacha tuangalie ya huyu dozi. Sawa, hebu niekee nini? Umesema hujui huyu mzae, niekee.
Simjui.
Sawa, umjui.
Na uangalie namba.
So, hey. Hapa naona huyu madam amesave Afisa Alex, Alexander, Kioko, Augustus. Okay, hawa sijui ni kina nani. Hawa ni wenye wamepiga simu. Kidero, Kidero.
Kidero ni huyu.
Kidero ni wewe, si ndio?
Yeye ndio Kidero.
Kidero, Cindy, hao ni watu wenye umeongea na wao, si ndio? SMS nakuja napata, okay, ulikuwa umeongea na, nimeuliza Lavenda ni nani, mkaniambia ni nani.
Alisema ni besti wake.
Umesema Lavenda ni beshte yako. Na wewe madamu uko na hapa Lavenda Broker. Lavenda Broker ni nani?
Bado ni beshte yangu.
Ni beshte yenu nyinyi wawili.
Eh.
Na umesema hujui huu mzae.
Unajua majina hufanana.
Lavenda Broker.
Mimi sijui alitoa wapi.
Lavenda Broker, hebu ngoja.
Majina hufanana.
Na namba ni the same.
Lavenda Broker mliongea naye akakwambia bei ni ngapi, ukamwambia maybe 1.5. Akakwambia hiyo ni kidogo, not unless ikuwe ni mtoto toddler. Ukamwambia huyu hata anatembea, ukamwambia that will go.
Sikiza.
Haya, akakwambia ongea, ngoja, ongea na mtu wako msikizane, then from there you can alert me, nisendie mtu wangu message tuanze biashara.
Hiyo ni biashara yenye
Akakwambia okay, trust me on that. Lavenda mkamalizana conversation. Kidero mumeongea na yeye, right?
Nimeongea na yeye.
Huyu hapa na ulisema umjui.
na ni namba ni yake
Umeongea na Kidero ama hujaongea naye? Si ndio hizi message?
Sijaongea na yeye.
Kidero si ndio huyu? Okay, unasemaje hujaongea naye na message ndio hizi madam?
na message ni hizi.
Si ndio huyu?
Mimi sijui hizi message mnasema. Nyinyi macho yenu mkule
Kwani ni nani
Okay,
karati.
Ya, kuna mzigo
Kidero.
alichat na simu yako?
nafaa kupeleka, my time is going.
Mkule karati vizuri.
Kuna mzigo nafaa nipeleke ya.
Sa, your time is going na tukatai, nataka uniambie huyu ni wewe?
Hamnielewi vile mnasoma.
Hii namba ni yako?
Eh.
So you've been why is she denying the fact?
Tena mko na biashara kubwa yenye watu hawajaipiga kwa hii dunia. Hiyo biashara yenu.
Kidero, ulitext Kidero ukamwambia tupatane kwa ile hoteli ya pale town. Akakwambia saa ngapi? Ukamwambia saa 7:30. Akakujibu lazima nishushe mzigo kwanza ndio niweze kukuja. Weighbridge tulikuwa tumepark na kulikuwa na a lot of traffic. Akakwambia mungepeana hongo ungepitishwa. Kidero akamwambia sikuwa na hiyo do, nilikucall haukureply. Aya, Dozi ndo huyu. Dozi si ndo huyu Kidero? Si wewe ndo mna text na Kidero? Mambo ya Weighbridge na hiyo nini?
Sio mimi.
Na huyo ndio mwenye sijui, sinanga uhusiano na
Sio mimi.
Huyu
Kidera ni wengi, hiyo majina ni mingi.
msichana yeyote. Anasemanga sijai kuwa na uhusiano yote na msichana. Huyo ni dozi wake. Nasikiza biashara yenye wanapiga na dozi wake.
aya,
Wanakutana.
Hiyo ni biashara ya kazi.
hapa amekwambia ngoja, amekwambia
Mahoteli ya nini? Ya kuuza mtoto wangu.
Hiyo ni biashara ya kazi.
Ya kuuza mtoto wangu.
Mtoto ako kwa mama yake. Ishagi.
Tena saa hii hata ukitoka hapa tunafaa tuende ulete huyo mtoto.
hapa naona tena akakwambia unahitaji ngapi, ukamwambia nitumie 2500 itatosha. Huyo akamwambia don't keep me waiting kwa sababu nilikwambia hii ni mambo ya haraka. Haya, Kidero akamjibu akamwambia mjunior ako aje? Huyu akasema bado wako sawa, sidhani ako na shida. Huyu akamwambia hata nishapata soko, ni wewe tu uname the price, ni wewe tu uname the price, tutakuwa tushamalizana by next week.
Soko ya mtoto ndio nao. Wewe ni mwanaume mgani, akili mgani unataka kuuza mtoto wako mwenye mzaa na tumbo? Uko na akili yako yote?
Hiyo mtoto ni wangu ama we
Ni wako, ni
Munaongelelea mtoto mgani?
wewe
wako, ni wako, ni
Mimi sijaongelea mambo na mtoto.
Madam, acha kudeny the facts.
wako, ni wako.
Sasa ni mtoto mgani? Mimi hata sijui hizo furuga mnasema mama na mtoto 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 mgani sasa?
Prove ni au kukuwa na biashara ya mtoto. Huyu anakutafutia mtoto wa wenyewe.
Niambieni, okay, nani Mr. Kidero, mtoto una suspect si wako.
yeah.
Hapa mnapeana soko, name the price. Anakwambia soko ni next week. You only Have to say when. Ile siku utasema muendeleze biashara. Sasa si mtueleze ni nini inaendelea.
Ni lini?
Hiyo biashara umeona tukiongelea soko kuhusu nini?
Mtoto
Mumeongelelea kuhusu kushusha mzigo, secondly mumeongelelea mjunior.
mjunia wangu.
Hiyo ni mzigo, hakuna mjuni hapo.
Sasa mjunia ndio mzigo, ndio mlikuwa mnaenda kushusha, mpeane huko Nigeria iuzwe. Unauza binadamu, binadamu.
Mtoto wako alienda kugotea huko shosho yake.
Sasa kugotea ulishamuuza tena, hiyo kesi utalala kwa
Okay, na hebu tuambie nini Zara, tuambie what is not happening.
Mimi hata sielewi vile mnasema.
jela na huyu Zara wako.
Hii maneno yako,
Mimi hata hizo message hata
Maneno yangu
Aya,
nyinyi hata
gani?
Lavenda,
hii
kusoma ni shida.
okay, mumesema
maneno yako inaishia kabisa.
Maneno yangu gani?
hebu relax Vickline. Lavenda hapa, wewe uko na Lavenda kwa simu, nimeona mume call na Lavenda. Same as you, wewe umemsave Lavenda broker, si ndio?
Eh.
Lavenda broker amekwambia kwani client wako haongei, ukamwambia tunampea time, right? Is that what is written here?
Yes.
Munaongelelea nini?
Tunaongelelea mambo ya, lakini mimi na huyo Lavenda ni rafiki yangu.
Make me understand kwa sababu this is a police case.
Na sasa ni ukweli huyu unamjua?
Okay, unamjua.
Mimi huyo simjui.
Bado unakataa.
Unamjua bado unakataa?
Huyo mimi nasema,
We mama, kila kitu kimekuwa wazi, bado unakataa eh?
wacha nikwambie wewe, hata kusoma hata huelewi vile unasoma tena. Siku hizi words zimechange.
Nini imechange? We mama, kutoka hapa mnaweza enda cell.
Hiyo unasema mtoto ni mdodo, hujui kusoma. Mdodo ni safari, hata kusoma inakulemea.
Ati nini? Kusoma
Kwani yeye ndo amesoma ama ni mimi nimesoma hizo message?
Hata wewe kuelewa ni shida.
Sijui kuelewa kitu nasema.
Hiyo mtoto ni mdodo, mdodo ni safari,
kuelewa nini?
Mdodo ni nini?
Mdodo ni safari ya kwenda
mdodo ni
Okay,
wapi?
safari, si mtoto ni
mjunior ni nani?
Mjunia ni nani?
mdodo. Pia mjunior ni safari.
We
Unajua hizi simu
Words zimechenjiwa,
hata kama mtu mwenye ako na akili ndogo
zitawashikisha madam.
words zimechenjiwa.
kiasi, mtu akikuambia mjunia, mjunia ni safari ya kwenda wapi?
Kwani mko dunia gani?
Mjunia si ni mtoto mdogo, mjunia
Mjunior ni
Mtoto mdogo
wangu
mzigo,
kitu gani? Hiyo ni
Ebu
mjunior ni mzigo,
mzigo.
madam, ebu acheni
Mtoto
mjunior si
niwaambie,
mdogo
mtoto, mjunior ni mzigo.
ebu relax, ebu Kidero
Yeah.
mzigo.
nikuambie wewe na huyu madamu wako.
Ni mzigo,
Hata we mtoto wako mkubwa ni mzigo.
Nani? Vickline, najua umekasirika mtoto ni wako.
ni mzigo mjunior.
Mimi sijui mbona hujafuatilia kujua mtoto wako ako wapi. Now, I want to ask something.
Nimefuatilia, lakini leo
Nataka nikuulize swali.
ni Mungu ndiye ameleta hizi vitu nijue ukweli.
Hizi simu zenu, sikupatii hii simu, sikupatii hizi simu, hata wewe sikupatii. Hapa naona conversation between wewe na Kidero.
Na maneno unasema naye inasema mko na uhusiano,
Hata miaka 20 ikuja simjui na sitamjua, simjui, I don't know him.
lakini maneno mnasema hata saa vile unaongea sijui mara sijui ilifanyi nini mwanamke nini, ni kama uko guilty, unajua uhusiano yenye iko kati yako na huyu mwanamume, lakini midomo yako ndio iko ngumu kama mawe. Lakini hata si ukuwe tu aibu, waibike tu, useme tu ukweli ati huyu namjua, and you feel sorry for yourself.
Wewe nyamaza wewe, wacha maneno mingi.
Na biashara mnataka kuuza mtoto wangu mwenye ujai mzata, we ni mama
Simjui, simjui,
Mtoto wako mgani?
umepitia labor pain.
Mtoto wako mgani anauzwa?
Sasa mtoto wangu kijanangu mkubwa,
Anauzwa wapi?
sasa sijui ulikuwa unataka kumuuza, wewe ndio nafaa nikuulize.
Hii ni police case.
sipelekwe,
So Kidero,
Nitapeleka sasa, utaenda kukula
sipelekwe,
unajua hizi
maragwe.
pelekwe.
simu ndizo ziko na evidence ya kila kitu na siwarudishi hizi simu.
Yeah.
Mnataka kupeleka kesi mbele?
After this ni police case.
Mimi nipatie simu yangu niende job. I'm late.
Hakuna simu nakupatia.
Hata mimi
Hata hiyo job leo
Mimi
Mnajua
hautaenda,
saa hii
mmesema hakuna mtu mnajuana hapa.
utakula, utalala kwa cell.
Si mmesema mjuani?
utanipea simu yangu,
nipe simu yangu niingie job mimi.
Kama ni
Hakuna simu na okay, nimeuliza hapa na mkakataa. Wewe umeambukiza bibi yako na maugonjwa, unataka kuuza mtoto ati
saa hii niko mgonjwa.
Hiyo mgonjwa sijui aliokota wapi.
unasema ati mtoto si wake.
Mimi nakuja, mimi napaka gari nakuja kama mwezi mmoja hivi ndio nakuja home. So hiyo maneno yake mimi sijui.
Sasa hizo mwezi mwingine unapata wapi? Hiyo sio mwezi moja umekuja, watu unalala kagari.
Nalala kwa gari. Eh.
Sema ukweli we mwanamke, we mwanamume.
Nalala kwa gari. Nalala kwa gari mimi.
Ati unalala kwa gari na ile masaa unakuja kucheza na watoto na unalala kwa nyumba, unalalanga kwa gari.
Eh.
Nani? Nani Zara?
Semanga ukweli.
Zara, this is a police case. Na nimekuambia ukakataa kabisa, you're denying everything. At least huyu amesema anakujua na akasema we ni boss wake. Hapa mnaongelelea kuhusu marori, hapa mnaongelelea kuhusu kushusha mzigo, mnaongelelea kuhusu mjuni ya mtoto.
simjui, mi simuelewi.
Wewe umesema una suspect mtoto si wake na bado una deny these things.
Ndio maana uliamua kuuza.
Obvious.
Hata kama si wako unaweza uza tu mtoto wa wenyewe.
Mtoto hajauzwa.
Uko na roho safi
Mtoto hajauzwa.
Si mnaongelelea kuuza mtoto wa wenyewe.
unauza. Sasa ni mtoto wangu, si mtoto wako, ni mtoto wangu.
Huyo si mtoto.
Sasa mbona uuze mtoto wangu?
Hiyo ni mzigo.
Ni mzigo na mtoto wangu ndio unamuita mzigo. Tena unaenda kumuuza, mbona umuuze?
Hiyo ni mzigo nilikuwa napeleka bana.
Si uuze, mzae mtoto muuze yenu. Kama yangu unauza mtoto wangu.
Kuletea mtoto wako.
We
Mtoto wako ulipiga simu nyumbani ukaambiwa wako.
Hayuko, nadanganywa tu ati mara amelala, mara bado anacheza.
Wewe unapiga simu usiku una expect watoto hawa watu wa media wenye uliita waambie kupatie mtoto wako.
Sijaipewa. Nataka mtoto wangu wewe, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu leo.
Ni maneno yako mimi si enda huko na wao hiyo mtoto wako.
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu wewe.
Wewe peleka huko.
Utanitolea mtoto wangu hata kama utatoa kwa matako yako saa hii.
Unaona
Nataka unipe mtoto wangu.
udem? Huyu si mlichukua muende na yeye ukakupatia huko mtoto wako huko.
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Mister, okay, si
Mimi nataka mtoto wangu.
Hii maneno yako usinisumbue
useme basi
Ndio maana
mimi.
mtoto, okay, mulikuwa mnaongea.
kumbe unanidanganya ati sijui mtoto ameenda wapi, napiga simu mara mtoto ameenda kucheza, mtoto amelala.
Hiyo
Kumbe mtoto hukufikisha kwenu. Mtoto ulipeleka mali zako na huyu msichana.
mtoto ako nyumbani bwana.
Nataka mtoto wangu leo.
Hiyo shughulika na hiyo maneno yako huko.
Nipe ama tuende niite polisi saa hii.
Mister, si useme tu basi mtoto ako wapi?
Hii waite.
Nataka mtoto wangu.
Waite. Hiyo ndio bwana watu wa media huko.
Mtoto wangu ako wapi?
Si
Madam,
Ako wapi?
umewaita? Enda upatiwe na wao huko.
unajua kuhusu hii story?
Mimi sijui mabana mtoto
Enda upatiwe na huko.
Ako wapi?
sijui ako wapi, mimi
Sasa walichukua.
Mtoto wangu ako wapi?
sielewi.
Enda wapeleke huko.
Nani, ebu Kidero kuja mtuambie kwenye mtoto wa Vickline ako basi.
Mtoto wangu ako Mtoto wangu ako wapi?
Ah, mimi maneno yenu sitaki.
Mtoto wangu ako wapi?
Na mnajua mnasahau tuko na simu zenu hapa.
Mimi sielewi
Hebu nipatie simu yangu
That's what you're forgetting.
Hakuna.
zimewekwa kwenye
mimi nataka kwenda job.
You're
Mtoto wangu ako wapi?
zitapelekwa.
forgetting that.
Unipe.
Mimi niko late, I'm late saa hizi nataka kwenda job.
Job ya nini? Job unaenda leo ukishatoa mtoto wangu ako wapi?
Nataka kwenda job. Mtoto wako itisha hawa. Hao ulikuja na wao kutuoji.
Naitisha wa yani, kwani wewe ndio ulitoa mtoto
Umekuja kutuoji.
Kisha huyu mtu
kwa nyumba? Ah, walitoa mtoto
Umekuja itisha huyu.
ati sijui
kwa nyumba. Si wewe ndio ulitoa
Eh.
journalist, sijui
Hao ndio
mtoto kwa nyumba?
journalist, sijui nani.
walikuja kukuoji, uitishe huko.
Wewe ulitoa mtoto kwa nyumba, ni wewe ndio ulitoa mtoto ati mtoto anaenda kutembelea shosho wake.
Eh, usinikule kichwa mimi bana.
Ni wewe ndio nadai mtoto kwake. Nipe mtoto. Watu wa media niliwaita hapa wakuje wajue ulichukua mtoto wangu ukauza na huyu mwanamke.
Si waende wakupatie.
Nataka, I want my child.
Wewe vile ulioita enda wakupatie mtoto wako huko. Eh.
Ndiye mwenyewe umeshika mtoto wako
I want my child now.
Enda upewe mtoto wako huko.
Nataka mtoto wangu.
ukamuuza, alafu unasema
Funga mdomo.
Wewe unauza mtoto unakuja hapa
mtoto
Funga mdomo, nitakunyorosha vidole.
kuongea maneno yako hapa.
Nataka mtoto wangu.
kuja uninyoroze.
Usinikule kichwa.
Nataka mtoto wangu wewe.
Usinikule kichwa bwana.
Madam,
Nataka mtoto wangu.
Peleka huko.
nani Kidero, ongeeni tu kweli.
Nataka mtoto wangu.
Evans, ongea tu kweli, mseme kwenye mtoto wako.
Hebu sema ukweli mtoto wangu.
Ate
Mtoto ni anajua kwenye yako.
Nataka mtoto wangu. Nataka na mwenye tena alikataa mimi nisiende na yeye kupeleka mtoto ushago.
Mtoto nimpeleka agotee shosho yake.
Alikataa ati anaenda yeye mwenyewe. Kumbe alikuwa na mipango yake. Sema ukweli, nataka mtoto wangu.
Usinikule kichwa, enda huko. Hii hakuna kitu nakupatia.
Nataka mtoto wangu kuja hapa. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Hii simu si mimi nilinunua, nakupatia simu ya kazi gani?
Nipe simu yangu.
Okay, msianze kupigana hapa, lakini we Mr.
Nipe simu yangu. Na wewe, hiyo biashara mnapiga sijui ni gani.
kuja tafadhali. Mnafaa mpatiane mtoto wa wenyewe. Kuja, kuja.
Nataka mtoto hata kama si wako, lakini mimi ni mama mwenye alimzaa.
Mtoto ni anajua kwenye yako.
Nataka unipe mtoto wangu. Uitoe ama upigie mama yako saa hii nijue kama
Sasa hii siwezi piga simu.
Okay, ama tupigie basi mama yako tumuulize kwenye mtoto wako.
ako.
Sasa hii siwezi piga simu, ako busy.
Hebu tu leta nipigie mamako, nipe
Leta simu
Ako busy.
simu.
ipigwe.
Nipe simu.
Sasa hii huwezi piga simu, unapiga simu wapi?
Nataka kupigia mamako nijue kama mtoto ako kwenu ama uliuza mtoto wangu.
Sasa hii ako kwa shamba, sasa hii huwezi piga simu.
Ako atashika hata kama ako kwa samu.
Nani unaitwa nani?
Zara.
Zara. Zara, mumekuwa na uhusiano na huyu mzee. Mnasema venye mtapatana.
Mi nimesema simjui, nimesema
Story ya mtoto mumeongelelea.
Umjui na mnaongea na yeye.
simjui. Hata Mungu mwenyewe akikuja hapa simjui na sitamjua.
Sasa mama, hata kama sisi ni akili kidogo, namba yako na namba yake mmekuwa mkichat.
Acha tuishi miaka 100 kwa hii dunia, simjui. Majina hufanana, majina hufanana.
Namba, unajua Safaricom hakuweka namba the same.
Safaricom ni nani?
Zinalingana na digits, lakini namba ya huyu ndio uko nayo, mna chat na yeye. Na unasema umjui, ujui, hata umjui. Sasa nani ni mjinga kati yako na huyu?
Enda kwa huyo Safaricom. Safaricom namtambua aje?
Na yeye amesema we ni bosi wake.
Safaricom ni green na saa hii kunanyesha, dunia imejaa green.
Akakusave we ni dosi.
Enda kwa Safaricom.
Nataka haya.
Huyo Safaricom green, enda kwake.
Nataka mtoto wangu. Hizo maneno mingi mimi sitaki.
Akutolee hizo
Nataka mtoto wangu.
Na watu wa media, enda
unasema sijui ma statement sijui nini.
Nataka mtoto wangu mimi.
kupewa mtoto wako.
Hata huyu
Enda upewe na watu wa
Jamani.
mtu wa media sijui anajiita journalist
media.
Nataka mtoto wangu mimi.
sijui nani.
Madam, mimi sijasema story ya journalist.
Pewe huko.
Hata wewe utoe huyo mtoto unasema upe mwenyewe.
Nataka mtoto wangu mimi. Mimi nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Hiyo hamtatoka hapa bila kunitolea ama kuniambia mtoto wangu ako uhai ama hayuko uhai.
Hii maneno mlikuwa mmepanga hata mkiongea. Hii maneno sivyo, hii maneno mlikuwa mmeongea na watu wa media, so chukuana na watu wa media hivyo hivyo muenda na wao huko.
Kama ako kwa mamako, unipe simu niongee na mamako nijue mtoto wangu ako wapi.
Kapatie mtoto wako huko.
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Mtoto wako pewa na watu wa media huko.
Sasa kitu inaniuma, unaweza niacha na uniache, lakini mtoto wangu unipe. Mtoto wangu ndio unipe.
Kule kichwa mimi.
Nimekuwa na mwanaume kumbe ni fisi. Anawinda watoto wangu ati anauza, ati anakudanganya ati ameishi na we kama bwana, bibi na bwana,
Mtoto wako ako nyumbani, unaongelelea
Okay, si mnaongea na huyu
na unauza mtoto wangu.
kwa nini ati mtoto wako?
madam, simpeane mtoto basi. Msimseme kwenye yako.
Nataka mtoto wangu nyinyi wawili.
Tena mtoto tumuzalie mtoto ama tutapike mtoto tumpe.
Hii biashara yenu mwenye mnapiga hapa nataka.
Kwa nini hukulinda watoto wako vizuri kama wewe ni mwanamke?
Nataka. Sasa ni mimi watoto wangu Kuanga nao, singekuwa na walinda wangekuwa wanaanyaanya nje, lakini wanakuanga kwa nyumba.
Mkarimu, ungekuwa na watoto. Mimi sijaisikia mwanamke anaachilia watoto ovyo ovyo, ushinde ukisema upewe
Nataka mtoto wangu,
Enda huko uchukue
watoto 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 watoto.
nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu.
Woo!